Timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa kikapu Kenya Morans inatarajiwa kuingia kambini Ijumaa hii kabla ya michuano ya raundi ya pili ya mechi za kundi B za kufuzu kwa mashindano ya Afrobasket zitakazoandaliwa mwezi ujao.
Kulingana na naibu katibu wa shirikisho la mpira wa kikapu humu nchini Ambrose Kisoi, wachezaji wote watakaoingia kambini kesho wanatarajiwa kufanyia uchunguzi wa virusi vya korona. Kambi hiyo ya mwezi mmoja itashuhudia kikosi hicho kilichocheza dhidi ya Senegali, Msumbiji na Rwanda kikifanya mazoezi chini ya makocha Cliff Owuor na Collins Gaya. Wachezaji wawili wa kulipwa Joel Awich mwenye makao yake nchini Ufaransa na Fred Odhiambo mwenye makao yake nchini Marekani wametajwa kikosini, huku Robert Nyakundi mwenye makao yake nchini Ufaransa akiwa bado hajathibitisha iwapo atajiunga na Kenya Morans. Mwandalizi wa raundi ya pili ya mechi za kufuzu atatangazwa Januari 20.
The three-pointer, now another turnover. Senegal turning over quickly, and Owili gets down the court.
Kenya, Msumbiji, Senegali na Angola zimetuma ombi la kuandaa mechi hizo ambazo zimeratibiwa kuandaliwa Februari 19. Timu tatu za mwanzo katika makundi yote matano zitafuzu kwa michuano ya Afrobasket itakayoandaliwa nchini Rwanda kuanzia Agosti 24 hadi Septemba 5. Karanja David, Darubini Michezo.